Karibu mtazamaji wa Ndalini popote tunakufikia. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kabisa kutoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Sabasaba kwenye maonyesho ya 48 ya kibiashara ya kimataifa. Tuko katika banda la mahakama ya Tanzania, banda ambalo limesheheni mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kisheria. Sasa hii leo katika banda la mahakama ya Tanzania wametembelewa na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma. Hapa anaelezea ni namna gani ambavyo ameona yale ambayo yanaendelea katika banda hili la mahakama ya Tanzania, hususan maboresho mbalimbali ya kimkakati yanayoweza kusaidia kuleta matatuzi ya migogoro mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kisheria katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende ukamsikie Profesa Ibrahim Hamis Juma ambaye ni Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana.
Kwanza ukitembelea banda la mahakama unaona uwekezaji ule mkubwa, uwekezaji wa miundombinu ya majengo, uwekezaji katika tehama, uwekezaji katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa, wenye malalamiko wanafikia malalamiko yao yanafikiwa na kufanyiwa kazi. Vile vile kuweza kupata maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa maboresho zaidi. Kwa hiyo mahakamani unaona uwekezaji mkubwa, vile vile unaona maboresho makubwa katika huduma. Tumefikia mpaka huduma ya mahakama inayotembea. Na mahakama ni mfano wa matumizi ya uwekezaji katika mkongo wa taifa wa mawasiliano, kwamba ule mkongo pamoja na kutumika katika shughuli za biashara, lakini vile vile unatumika katika kutoa haki. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba hizi huduma za internet kadri zinavyosogezwa vijijini, hivyo hivyo huduma za mahakama ndio zitazidi kusogea karibu na wananchi. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa nimeuona.
Mtazamaji, umemsikia vizuri Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo amezungumza kupendezwa na kufurahishwa na yale yanayoendelea katika banda hili la mahakama ya Tanzania. Na sasa nikupeleke ndani uweze ukafahamu mengine mengi, na hapa tutaanzia katika Mahakama Kuu, kituo cha usuluhishi. Tutazungumza nao kidogo, lakini mara baada ya hapo pia utasikia upande wa Mahakama Kuu divisheni ya ardhi, na wao nao wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho wamesifiwa na Jaji Mkuu wa Tanzania. Karibu ndani sasa. Mheshimiwa Agustina, karibu sana kwenye kipindi siku ya leo, na tumeshukuru sana kufika hapa katika eneo lako la kituo cha usuluhishi.
Asante sana.
Tuanzie hapa, majukumu yenu ni yapi?
Karibuni sana. Labda nianze kwa kusema kwamba Mahakama Kuu Kituo cha Usuluhishi ni mahakama ambayo ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kufanya usuluhishi na ilianzishwa mwaka 2015.
Ndio.
Na mahakama hii inapokea mashauri kutoka mahakama kuu mbili. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, tunasema Dar es Salaam Zone, na Mahakama Kuu Division ya Ardhi. Na majukumu yetu sisi ni kusuluhisha mashauri yanayotoka mahakama hizo kuu mbili, na mashauri yale yanaletwa kwa mujibu wa sheria, yanaletwa pale kwa oda inayotoka kwa Mheshimiwa Jaji kwamba yaje kwenye usuluhishi katika kituo chetu. Hili swala la usuluhishi lipo kwa mujibu wa sheria. Sheria ya mwenendo wa makosa ya madai ndio inayosema kwamba shauri kabla halijaanza kusikilizwaji liende kwenye usuluhishi. Kwa hiyo mahakama hii ilianzishwa kwa Tanzania iko peke yake, lakini kikaanzishwa kwanza, tuone sasa tuanzie kwa mahakama hizo kuu mbili, na baadaye kama itaonekana kuna uwezekano mwingine au itakavyowapendeza viongozi, wanaweza wakafikiria kuanzisha na kanda zingine. Lakini kwa sasa tupo sisi tu ambao ni mahakama kuu kwa ajili ya kusikiliza kesi zinazotoka mahakama hizo mbili kwa ajili ya usuluhishi. Lakini sio kwamba mahakama zingine hazifanyi usuluhishi.
Ndio.
Mahakama zingine zinafanya usuluhishi, lakini utaratibu wao kidogo ni tofauti. Wakati utaratibu wa kwetu mashauri yale yanayostahili kuja kwenye usuluhishi kwa kanda ya Dar es Salaam na division ya ardhi, Mheshimiwa Jaji akishamaliza mwenye faili lake ikifikia usuluhishi, anaweka amri kwenye faili lake, tunaita order, kwamba faili hili liende kwenye usuluhishi, linakuja moja kwa moja. Kwa mahakama zingine zote kuanzia mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi na mahakama kuu, shauri linapofikia usuluhishi kwa upande wa mahakama kuu, jaji analipeleka kwa mheshimiwa jaji mfawizi, anampangia jaji mwingine pale kwa ajili ya kwenda kufanya usuluhishi. Hivyo hivyo na kwa mahakama za chini ambayo ni mahakama za wilaya na za hakimu mkazi, hakimu akishakamilisha anapeleka faili kwa hakimu mfawizi, hakimu mfawizi anateua Msuluhishi ambaye ni hakimu pale pale kwenye mahakama zile zile. Kwa hiyo swala hili la usuluhishi ni takwa la kisheria kwa kesi za madai, isipokuwa kesi za ndoa hazipitii usuluhishi kwa sababu tayari zinaanzia mabaraza ya usuluhishi kabla ya kuja mahakamani.
Na huku kwenye mahakama hii kuu, kituo cha usuluhishi, hizi kesi za madai umesema Wakati mwingine zinaweza mambo yakaishia huku kwenye usuluhishi, ama mara nyingi mnakutana na kesi nyingi ambazo nyie mna prefer kwenda mbele zaidi?
Ndio. Ndio. Mashauri yanapokuja kwa ajili ya usuluhishi, tunasema kwamba wale wadaawa au parties ndo wanaoamua kwamba shauri lao lifanyikiwe kwenye usuluhishi liishe au lisiishe au liishe kwa nusu, yani tunasema partly. Lakini mashauri mengi tu yanafanikiwa na tumeweza kufanikisha mashauri kwa njia ya usuluhishi. Kwa mfano kwa mwaka huu tumeweza kusikiliza mashauri ambayo yalifanikiwa kwa njia ya usuluhishi, mashauri 42. Mashauri 42. Na tuna utaratibu wetu, tuna namna ambavyo tuna wasuluhishi wanne, waheshimiwa majaji watatu na naibu msajili pia, na mimi ni msuluhishi, kwa hiyo tuko wanne, ni wabobezi katika kusuluhisha. Na mara nyingi parties wanavyokuja kukubaliana wanaandika, kuna kitu kinaitwa deed of settlement. Wakishaileta wanaifile mahakamani, wakishaifaili mahakamani tunairekodi, tukishairekodi tunarudisha faili kwa mheshimiwa jaji kwa hatua za mwisho. Kwa hiyo wanaposuluhishana, wakishakubaliana pale, shauri lao linakuwa limeisha na halina rufaa, na wanarudi kwenye undugu wao uliokuwepo. Na katika usuluhishi tumekuwa na faida nyingi, linaokoa muda na pia inaokoa gharama na pia inarudisha mahusiano yaliyokuwa yamepotea.
Mtazamaji, tayari bana, nimefika hapa Mahakama Kuu Division ya Ardhi kama ambavyo nimekuambia awali, na hapa tunataka tujue majukumu ya hii Mahakama Kuu Division ya Ardhi, majukumu yao ni yapi? Na hapa nimekutana na Mheshimiwa Sara Salvatori Buya ambaye yeye kimsingi ni hakimu mkazi. Yeye ndo atatupitisha huko kufahamu majukumu ya Mahakama Kuu Division ya Ardhi. Karibu. Naam, Mheshimiwa Sara Salvatori Buya, karibu sana kwenye kipindi chetu kwa siku ya leo, na kimsingi tumekuja hapa kufahamu majukumu makubwa ya Division ya Ardhi ni yapi?
Majukumu yetu katika mahakama hii, mahakama ya ardhi, ni kusikiliza migogoro yote ya ardhi inayotoka katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Lakini pia tuna jukumu lingine ya kusikiliza rufaa zinazotoka katika mabaraza ya wilaya yanayopatikana katika mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunasikiliza rufaa zinazotoka kwa msajili wa hati. Kama kuna mtu hajaridhika na jambo lolote lililofanyika kwa msajili, ofisi ya msajili wa hati, anaweza akakata rufaa Mahakama Kuu. Na uwezo wetu upo kwa kuangalia thamani ya ile eneo. Kwa migogoro ambayo tunaisikiliza, thamani yake ni milioni 300 na kuendelea. Lakini mgogoro ukiwa chini ya milioni 300, hilo shauri linatakiwa liende kwenye mabaraza ya ardhi. Lakini pia kwenye migogoro ambayo itahusisha serikali, yaani inamaanisha kwamba serikali ni sehemu ya huo mgogoro, mtu amefungua ameamua kuishtaki na pia na serikali, huo mgogoro utakuja Mahakama Kuu Division ya Ardhi bila kuangalia thamani ya lile eneo.
Hivi kwa mfano kesi inakuja hapo kwenye kiwango hicho cha thamani ya milioni hizo ambazo umetaja, kesi yake inachukua muda gani? Angalau unasema hapa tunasema hii kesi imekaa muda mrefu sana.
Kwa sasa shauri haliwezi kuzidi miezi 12, nikimaanisha kwamba muda wa mwaka mmoja shauri litakuwa limeisha. Kama ni muhusika au ni mtu kama ni pati kwenye mgogoro atakuwa ameshapata hukumu yake na kuendelea na mambo mengine. Kwa sasa hivi hakuna yale mashauri yanayokaa muda mrefu sana mahakamani.
Mtazamaji, ni Mheshimiwa Sara Salvatori Buya, hakimu mkazi, lakini yuko hapa kwenye division ya ardhi katika banda lao hili ndani ya maonesho haya Sabasaba. Ni kusihi tu kama umepata nafasi ya kutazama kipindi hiki, basi karibu kwenye maonesho haya, karibu kwenye banda la Mahakama ya Tanzania. Njoo hapa kwenye division ya ardhi, watakuelimisha, watakwambia nini ufanye kwa mujibu wa tatizo ama mgogoro ulionao unaohusiana na masuala ya ardhi. Hapa tunatia nanga kwa kipindi chetu kwa siku ya leo, tukutane wakati mwingine.